Lea wazee. Jalla jalalu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
Wabilwalidaini ihsana,
Yani Mwenyezi Mungu amekurubisha kuabudiwa kwake yeye kwa haki na kutendewa wema wazazi Pale pale tu.
wazazi wawili.
Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, afu hapa hapa wabil walidaini ihsana. Unafanya jambo dogo hilo, unafanya jambo dogo eh?
La ilaha illa Allah.
Jambo kubwa. Watu wanawatupa wazazi, tusiwatupe wazazi Waislamu. Uislamu hauturuhusu. Kama kuna watu wanatupa wazazi wao, shauri yao wenyewe huko, sio sisi Waislamu. Sisi tuna dini yetu,
Allahu akbar.
tuna kitabu chetu, tuna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Tunapotea vipi? Tunapotea vipi? Ni kuuliza tu swali, je, wazazi wafanywe vipi? Tunarudi katika aya hii ambayo imeelezwa sana huyu shekhe katika mada yake, amezungumza sana juu ya umuhimu wa wazazi, na mimi nakazia hapa kwa sababu jambo nina uchungu nalo sana. Kuna wazazi wanatupwa, watazamwi, hawaangaliwi, na mtu akishakuwa ana pesa kidogo ndio hamuoni kabisa mzazi wake, anamuona kama takataka hivi, akimuona labda kusoma.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Sasa zama hizo alizokuwa yeye kuna kusoma, elimu ilikuwa inapatikana kirahisi namna hiyo, si ndio? Maana amesimama kukusomesha wewe, alikusomesha wewe, si ndio kasoma na yeye?
Naam, naam. Allahu akbar.
Sasa nataka naye asome kama wewe. Yeye asingetoa juhudi, ungesoma wewe? Usingesoma, usingesoma. Sasa wazazi ni kitu muhimu sana. Kama kuna mtu amekwenda upogo,
Kupogo nini Mheshimiwa Mufti?
kupindapinda, kutokwenda sawa sawa,
Rasuli Muhammad.
Allahumma salli. Na mzazi wake haraka sana ende akaombe radhi kwa mzazi wake.
La ilaha illa Allah.
Ngoja nikumbushe kisa kimoja, nadhani atakuwa amekizungumza ushekhe, na kama hajakizungumza basi nitakikumbusha hapa. Yule sahaba ambaye kidogo ashinde kutamka tamko la shahada wakati wa kufa kwake, na wakati wa Mtume na baada ya wakati wa Mtume ilikuwa ni jambo kubwa sana ikiwa mtu ameonekana amekufa hakuwahi kutamka tamko la shahada, jambo kubwa. Basi watu wakapeleka habari kwa Mtume kwamba anashindwa kutoa shahada yule. Hata watu wakimwambia shahadu an la ilaha illa Allah, ma sheria ya Uislamu haitakiwi umwambie mtu ambaye ni muhtadhar kumbe sema wewe kazi ya kusema tu shahadu an la ilaha illa Allah mpaka Mungu amlakinie, ampe taufiki ya kutamka.
La ilaha illa Allah. Allahumma ja'alna ya Rabbi.
Sasa yule mtu ikawa anashindwa. Mtume akasema huyu ana amali gani mpaka anashindwa kutoa tamko la shahada wakati wa kufa kwake? Anaswali sana, anasimama usiku kucha kufanya ibada, wakati wa kufa anashindwa kutamka tamko la shahada, ana amali gani? Baadhi ya masahaba wanajua habari yake, akamwambia huyu ni mtu kweli anafanya ibada zote, lakini haendi vizuri na mamake mzazi.
Allahu akbar.
Kama kanitie ni mamake mzazi.
Allahu akbar.
Akaenda akaitwa mama, akakaribishwa na Mtume, akakirimiwa. Kisha akamwambia huyu mwanao vipi, mbona anashindwa kutoa tamko la shahada? Ana amali gani? Wewe ni mwanao, itakuwa unajua amali zake, ana amali gani? Akamwambia hakuna mtu anayeswali kuliko huyu, hakuna mtu anayefunga kuliko huyu, hakuna mtu anayehuisha nyusiku kama huyu, hawezekani kwa qiyamul layl, isipokuwa huyu ana tatizo moja. Tatizo gani? Hanijali sana mimi kwa sababu ya mkewe.
Allahu akbar.
Jamani, pasikilizeni vizuri hapo. Hanijali sana mimi kwa sababu ya mkewe.
Ya mkewe.
Mkewe kamweka mbele zaidi kuliko mimi. Hatukatai awe na mkewe, lakini aniangalie mimi mamake, nimekuwa dhaifu, siwezi kujitafutia, siwezi jambo lolote, babake hayupo, kila kitu amebaki yeye. Mtu mzuri sana mwanangu, tatizo lake ni hilo. Kwa hiyo mimi ndio nimechukia mahala hapo, siko radhi naye. Mtume akatumia tekniki, akaambia sasa, jamani, mleteni kuni. Zikaletwa kuni, washa moto. Vipi, ngoja tumchome huyu.
Tukimchoma huyu amefanya makosa makubwa huyu kumwasi mama yake. Yule mama aliposikia maneno yale, mnataka kumchoma mwanangu mbele zangu? Angalia huruma ya mama.
Maskini.
Pamoja na kudhalilishwa na mwanawe, kusemwa, kusukumwa, kutojaliwa, lakini lilipokuja jambo la kuchomwa mwanawe mbele zake, kawa mkali. Ya Rasulullah, usinichomee mwanangu mbele zangu. Sasa kama wewe huna radhi na wewe, huyu hana radhi na Mungu.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Radhi ya Mungu hawezi kuipata mpaka apate radhi yako wewe. Wacha tu Allah.
Rasuli Muhammad.
Wacha tumuunguze tu, wacha tumchome. Acha tumchome. Yule mama akasema hapana, kuanzia sasa nimekuwa radhi na mwanangu, haya mambo yote katika moyo wangu nimeyatoa, lakini msinichomee mwanangu ya Rasulullah, mimi niko radhi na mwanangu. Anamaliza kusema maneno yale yule mama, yule bwana kule anasikika anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mtu mmoja akasema nyoo.
Ala al-habibi Sayyidina Muhammad.
Nadhani ni Alqama huyo. Alqama anaitwa Alqama, sahaba huyo.
Alqama. Alqama.
Watu wanamsikia jamaa linaguta huko, ashhadu an la ilaha illa Allah. Wewe angalia sana radhi ya nani?
Ya mama.
Ya mama. Ndio tukaona matatizo ya kunyanyaswa wazazi makubwa, tuweke mada. Tukaweka mada hii. Sheikh Abdallah Mundhiri ameizungumza vizuri ya haki za wazazi wawili, baba na mama. Afu Uislamu umetengenezea utaratibu mzuri, baba hapa, mama hapa. Baba amekuita saa ile ile, mama amekuita saa ile ile, wafanyaje? Idha daaka abawaka faajib ummak, wazazi wako wawili wakukuita, unamuitikia mama kwanza,
Mashaallah.
sallu ala taha,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
alafu baadaye tunamfuata baba. Na huyu baba lazima ujue Uislamu, sio wewe ukija tena wewe unafuata babako zaidi kuliko mimi. Asiwe namna hiyo, aelewe kwamba huo ndio Uislamu. Kwamba mtoto tumemuita, nimemuita mimi na mama yake amemuita, sasa atamuitikia nani? Tumsikize mwenyewe mwenye dini yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah.
Anasema mwache amuitikie mama yake kwanza, aridhike huyu baba, kwa sababu Uislamu anaujua. Hii mada ilikuwa tamu sana. Mimi naona Sheikh Abdallah Mundhiri uje uitoe tena hata kwenye hapa kwenye sita hapa. Kawaida tu utaitoa kawaida tu. Itakuwa hakuna vyombo lakini itoe kawaida. Itoe hata kwenye khutba, ielezeni kubwa sana. Sasa hivi watoto ni wagumu sana.
Allahu akbar.
Unaweza kuzungumza naye kwamba baba usinizingue. Usinizingue bwana. Wewe si umefaa kutangulia tu. Ungechelewa kidogo na mimi ningekuzaa vile vile.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha. Tuseme la ilaha illa Allah. Naam.
Sheikh Abbas?
Wameomba
Wamemwomba. Ndio, wakina mama kama wamekuomba Sheikh itolewe.
Inshallah tumesikia.
Itolewe.
Inshallah.
Kwa mfano itatoka huku Andama mwezi leo.